Familia ya msichana aliyeshambuliwa na simba huko Taita Taveta inalilia fidia, huku gari lililotumiwa kusafirisha bangi ya thamani ya shilingi milioni 2.5 likizuiliwa na polisi Salgaa katika kaunti ya Nakuru.
Kwa haya na mengine ni katika Matukio Majimboni na Fatuma Bugu.
Katika eneo la Maungu, kaunti ya Taita Taveta, familia ya msichana wa miaka 12 imeomboleza kifo chake baada ya kushambuliwa na simba anayedaiwa kutoka katika mbuga ya Tsavo. Kulingana na wakazi, simba huyo aliingia nyumba tofauti akishambulia watu kabla ya kumvamia msichana huyo. Maafisa wa KWS walimpiga simba huyo risasi ili kuzuia vifo zaidi. Wakazi wanataka familia ya msichana ilipwe fidia. Wanafunzi wa chuo kikuu cha Kirinyaga wanalalamikia kile wanachodai ni ukosefu wa usalama katika maeneo ya Kutus. Wanadai wamekuwa wakivamiwa na watu wasiojulikana na kuibiwa na hata wengine kuuawa. Jumatano iliyopita, mwanafunzi wa chuo hicho aliuawa kwa kudungwa kisu wakati akirejea nyumbani kutoka chuoni. Sasa wanataka usalama uimarishwe katika eneo hilo. Katika kaunti ya Mombasa, mamlaka ya mapato KRA imenasa magari mawili ya kifahari aina ya Range Rover Sport na BMW X5 ambayo yanadaiwa kuibiwa Uingereza. Kwa mujibu wa stakabadhi za uingizaji, shehena hiyo ilikuwa ni magari aina Mercedes-Benz A180 na BMW 1251 Sport. Lakini baada ya uchunguzi kufuatia taarifa za ujasusi, KRA imebaini kuwa magari yaliyoletwa ni Range Rover na BMW X5. Kwa sasa KRA inamsaka Kola Solomon kutoka London, Uingereza, aliyesafirisha magari hayo na Namanya Alex wa Kampala, Uganda, aliyepaswa kuyapokea. Zaidi ya vijana 200 walioathiriwa na mihadarati katika kaunti ya Lamu watafaidika na mradi wa kituo cha kurekebishia tabia. Mradi huo umefunguliwa leo na Jaji Mkuu David Maraga. Maraga aliahidi kupambana na walanguzi wa madawa za kulevya katika kaunti ya Lamu, huku serikali ikitazamia kujenga mahakama kuu katika kaunti zote kama njia ya kukabiliana na janga hili. Na katika kaunti ya Nakuru, maafisa wa polisi eneo la Salgaa wanazuilia gari moja lililokuwa likisafirisha bangi ya thamani ya shilingi milioni 2.5. Gari hilo lilinaswa katika barabara kuu ya Nakuru kwenda Eldoret leo asubuhi. Kamishna wa kaunti Julius Kavita amesema kuwa bangi hiyo ilitolewa maeneo ya Malaba, Jinja na Tororo nchini Uganda. Fatma Bugu, NTV.